Mungu wetu analipenda taifa hili. Nataka niwaambie ndugu zangu, wagonjwa bado wapo wachache, na bahati nzuri wote waliopata maambukizi haya wote wanaendelea vizuri, na wengine yani ukimwona huwezi ukajua kama anaumwa, anaweza akakupigia mazoezi hata push up za kawaida, ila tunaendelea kuwatunza katika maeneo haya. Kwa hiyo Mungu anaendelea kufanya miujiza kwa taifa letu. Tuendelee kusali. Mama zangu, masista, tuendelee kupiga magoti tukimwomba Maria, Bikira Maria, mwombezi wa wagonjwa. Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba. Ndugu zangu Waislamu, tusiogope kwenda msikitini, tuendelee kumwomba Mola wetu. Kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine. Hata katika maandiko matakatifu palikuwa na magonjwa kama tauni, watu walisali yakapotea. Kuna magonjwa TB, hatukumwacha Mungu. Kuna magonjwa ya kila aina ya kuambukiza, bado watu walisimama na kuendelea kumwomba Mungu. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba kwa mafundisho yako mazuri ya leo. Umetupa nguvu kwamba tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu ili tuweze kushinda hili balaa, lakini tukiwa tunachukua pia tahadhari. Watu tusitishane. Watu tusitishane. Tunatishana mno. Kila ugonjwa lina mahali pake. Inawezekana huku yakapita tu kama kaupepo, na ndivyo mimi ni matumaini yangu kwamba litapita tu hivyo.